Yo, what's up guys? Karibu tena kwenye ukurasa wangu, naitwa Director RG na leo niko na picha nitakufanyia color grading pamoja na kufanyia retouch. So naanza kama hivi, kuna seti zangu naziweka hapa. Let me play the songs and okay, kuna vi preset vyangu naviweka hapa, afu natumia color lookup, naipunguza kidogo na change hapa, natafuta muonekano mzuri aidha kwenye light au niende kwenye soft light au niende kwenye overlay. Naangalia picha yangu pia inavyotaka. Nikiweka soft light naipunguza kidogo, napunguza kidogo opacity, then naiona picha yangu iko sawa hapa nilipoiweka. So nachofuata naangalia overlay pia soft light, naiona picha yangu iko vipi, naangalia nyingine mradi nione picha yangu kwamba imekaa vizuri, afu then niendelee kuedit. So baada ya hapo nikifunga na hii nikifunga, mabadiliko yanaonekana. Nikifunga na hii nikifunga, mabadiliko yanaonekana. Okay, hii ya chini naipunguza kidogo, hii ni gradient map hii ya chini. So nikiipunguza kidogo na zoom naangalia imeonekana. So nakuja kwenye hizi effect za hapa kwenye adjustment, natafuta hii naicheki hapa kwenye hii, naibadilisha kidogo kwenye green pia. Okay, naangalia na hii hapa nyingine, naiongeza na hii naipunguza kidogo, naitafuta rangi nzuri, rangi nzuri naiongeza pia na cheki. Okay, na hapa chini naipunguza kidogo hii black, naiangalia. Okay, natafuta rangi hii magenta, naibadilisha red, naweka yellow, then yellow naangalia magenta inaonekana vipi. Okay, nakuwa nacheza nazo kama hivi kwenye yellow pia. Okay, naangalia black chini pia naiangalia kwenye yellow. Okay, nabadilisha naweka blue. Blue ipo kwenye kitambaa cha juu, nacheza nayo pia, magenta pia. Okay, nacheza na yellow pia, then nabadilisha hapa, naweka hii kwa sababu ipo kwenye lips pamoja na kwenye kitambaa cha juu. Na ikloweza kwenye yellow pia, naangalia inaonekana vipi ya huku, inaonekana fresh kidogo huku huku. Okay, safi. Na zoom kidogo, naangalia na kifunga before jinsi zilivyokuwa. Okay, na nikizifungua after imebadilika kidogo, ina muonekano mzuri. Okay, nachofuata naenda kwenye hii midtone na change pia. Na hii hapa naisogeza kidogo. Hapa napocheza nacheza kwenye adjustment layer tu. Hizi kwenye adjustment hapa na nacheza nazo. Okay, hii kidogo clean magenta na cheki nayo kidogo isiende mbali. Hii clean naiweka kwenye clean kidogo, sasa -5, safi. Okay, nikizoom nikiangalia naona inaleta kitu. Naifunga, nikizoom out, nikizoom in, yeah, nakuja kwenye color hapa, kwenye color lookup natafuta alert yangu ambayo ninayo hapa, nitafute ile ya nini, ya teal and orange teal, hii hapa naifungua. Umeona jinsi ilivyobadilisha picha. Naipunguza kidogo opacity, nikipunguza opacity, okay, hapo naona imekaa sawa. Let me play songs kidogo. Okay, na zoom na cheki, ya rangi imekuwa nzuri kidogo, kuna teal and orange ipo na zile tulivyoseti safi, imekuwa nzuri kidogo. Okay, hapa nime screenshot, nime click command shift, nime command alt pamoja na E ndo ku screenshot picha. Nime screenshot afu then nakuja kwenye okay, kwenye hii healing brush or spot naanza kuzitoa toa hivi vipele vya juu hivi vinavyoonekana kwa sana, ili nianze kufanya retouch. Natumia Retouch Academy. Okay, hizi naziondoa hizi spots zinazoonekana, yeah, naondoa kwa kutumia hii tools ya spotlight hapo, naitoa toa hizi ambazo zinaonekana, yeah. Okay, naangalia na huko chini sioni. Okay, naona vidogo tu. Okay, baada ya hapo naenda kwenye Retouch Academy, Beauty Retouch Academy. Okay, ifunguke. Baada ya hapo nabadilisha hii brush yangu na kuja kwenye hii via Gaussian blur naifungua. Then hapa nacheza nayo. Hapa inabidi ni arrange number, naweka kuanzia 1 mpaka 5, alafu then na zoom out ili nione picha yangu iko vipi. Je, smooth inaonekana ile blur? Naongeza huku, ikiniletea matokeo hapa, ndo hapo hapo sahihi. Hapo nimeweka 2.4 kwa sababu hii picha ni ya karibu sana. Okay, nakuja hii ya chini low frequency, naanza kulitouch sasa. Naanzia kwenye pua hapa, naenda nayo kidogo, usiende ile sana tu, yani kidogo kidogo tu, kidogo nanyanyua kidogo na zungushia kidogo ya huku kwenye highlight hizi tunaacha acha hizi na hizi black kwenye ngozi inapoonekana kawaida ndio nadina hapo. Okay, tuende kusugua, tuendelee kusugua taratibu ya huko kwenye kidevu kidogo, na zoom kidogo, na ivuta kwa huku ya taratibu. Hapa inabidi unafanya taratibu ili usiharibu picha yako, maana ukifanya tu kwa ile kwa pupa unaweza kubadilisha mtu akaonekana na muonekano mwingine tofauti na jinsi alivyokuwa nao. So tunaendelea hapa. So kama unahitaji kitu chochote kutoka kwangu, kama hii light niliyoitumia kuiongezea kwenye hii muonekano, kwenye hii color, unaweza ukanicheki. Kuna namba yangu kwenye description hapo, ukanicheki WhatsApp, then tukazungumza kama utahitaji fresh. Kama utahitaji nikufundishe private full course, naweza tuka chat WhatsApp tukapeana maelekezo, kwa sababu hapa sio sehemu ambapo ninapotoa full course. Hapa nakupa mwongozo tu, njia kidogo na upate kuweza kuelewa kufanya production yako ikaonekana, lakini sio full course, lakini tunafanya. So if kama utahitaji full course ya mwenyewe private, unaweza ukanicheki, lakini hapa natoa tu mwongozo kama hivi kidogo, tunapeana ujuzi yeah. So naendelea kwa wale watu wangu ambao wako nchi za nje, ambao wako nje ya Tanzania, sasa tukachekiana pia. Kama una picha zako nataka nikueditie, kama una video nataka nikueditie, unashindwa kuedit, ya tunaweza tukafanya kazi pia, hata kama uko mbali, kwa sababu tayari na watu ambao pia nishafanya nao kazi wako nje ya wanatumia material, tuna edit fresh, tunafanya final kila kitu ya, unapata kazi hata kama uko busy unasoma na una shoot video au una time ya kuedit, so tunafanya mradi ya kusaidiana, sio mbaya. Na mradi ukifanya kazi nzuri pia utapata watu wengi zaidi. Hapa kwenye highlight hizi tunakuwa tunaziacha hizi hapa puani hapa na humu pembeni kidogo nagusia kidogo tu, sio sana, sababu hizi highlight utakiwa kuzigusa, utapoteza ile muonekano wake zaidi. Na huku chini kidogo nafanya ya hapa chini kidogo, hapa shingoni ya usiwe na haraka, mradi ufanye kitu kizuri zaidi. Hapa tukimaliza tunarudia tena gradient ya gradient map pia tunaitumia ili kuleta muonekano ambao nautaka mimi kwa final kuonekana, kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye ni mweusi wa Kiafrika, so anatakiwa apatie rangi fulani ya kokoa, kama sio kokoa basi rangi fulani hivi ambayo ya udongo ambayo inapendeza. Baada ya hapa natafuta kung'arisha macho. Hapa nitumie bani. Bani nikiweka niweke kwenye kiini, kwa niangalie hapa kama inabadilika. No, hapa inabidi ni change hapa brush yangu, niweke brush tools ya kawaida, then zoom, nijaribu ya hapa inaleta matokeo. Control Z, Command Z, haya naweka kwenye kiini na huku kwenye kiini, nikiangalia kwenye lips kidogo kuna muonekano kidogo kwenye hizi nyusi nyusi ni kwenye hizi kope pia nagusia tu kawaida. Ukiangalia kwa hapa ya inaonekana. Control Z, Angalia na hapa naiwasha kidogo, nipandishe juu niangalie mabadiliko. Ya mabadiliko yanaonekana kama hivyo. Baada ya hapo nakuja kuichukua tena hii nyingine dodge, naenda kuweka kwenye kiini sasa cha hii cheupe, kiini cheupe, nang'arishe macho. Na huko pembeni na nimezidisha control Z, naongeza kidogo. Yes, fanya taratibu tu usikosee. Na humu kwenye kiini rangi nyeupe humu ya tuendelee kufollow, tuendelee kulike, tuendelee kushare video ili na watu wengine waweze kujifunza kama wanavyojifunza. So naendelea na hapa. Okay, zoom out kidogo. Ya inaonekana sio mbaya. Nikipunguza nikiongeza, ya na balance tu kiivo kidogo. Haya, okay. Nakuja na Magic Eye. Magic Eye inatakiwa niyabadilishe macho au niyafanye kuwa black zaidi. Ya ngoja tuone kwa ifunguke hapa.
Mapenzi ni matamu, sijaona uchungu wake. Ukiwa na nidhamu, jiachie.
Ifunguke.
Lazima ufahamu ni nini unapenda kwake. Faraga na karamu, situjirie. Kwani unadhani kupenda ni
Okay, sawa. Naifungua, naangalia ni ipi hapa. Imeandikwa dark paint which is dark brush. So hebu nijaribu hii. Natakiwa nihakikisha hapa chini kuwe na black. Yeah, change hapo black kwa sababu kwenye napochora hapa ni peupe, zipishana. Jaribu naangalia na huku sioni kama ikibadilika. Okay, nakuja hapa angalia hii ya no, hapa inabidi kwanza nichore, nabadilisha hapa kwa sababu pale kuna rangi nyeusi, hapa ni nichore na nyeupe. Yes, hapa na huku kwenye jicho ya hapa inaonekana. Jaribu kucheza na hapa, nikiongeza ya inaonekana hii hapo. Kibadilisha kidogo macho ya tuweke na ka blue kidogo, blue bahari ya hii hapo, sio mbaya. Tukiongeza inaonekana image eye, ikipunguza hii, nikiongeza no. Kwa ni zoom out kwanza niangalie nini. Okay, na hii nikiongeza hapo sio mbaya, safi safi. Nakuja hapo okay, naifunga sana. Nakuja hapa kwenye nifunge kwanza, niongeze hapa mwanga kidogo, niangalie kwenye hizi, niongeze mwanga kidogo, sio sana. Kiongeza mwanga inakuwaje? Ya hivyo kidogo tu niongeze, safi. Baada ya kuongeza right kidogo, nicheze nao kubalance, kiangalia chini kisha nipate na doji mbani ionekane. Okay, pandisha juu hapo, pandisha hapo, punguza, kiangalia ya kiongeza, kiongeza, kiongeza kiasi fulani tu hapo, sio mbaya. Maana nikizoom picha yangu inavyoonekana imepatikana, imekuja kuja, sio mbaya, sio mbaya. Nakuja hapo kwenye sasa gradient map naibadilisha, naiweka soft light, soft light hapo sawa. Nibadilisha hapa, nina break skin, nakuja kutafuta hapa yenye black black, hizi hapa mbili hizi, hii hapa. Unaona hii jinsi ilivyoleta hapa, naipunguza hii opacity ili image. Unaona hiyo hapa, naipunguza, niongeze kidogo, naikuja kufungua tena hapa na change hapa kwenye highlight, kwenye white nibadilishe kidogo, unavyoongeza unaona mabadiliko rangi ninavyoiongeza na hivyo ishusha inapobadilika. Ya hapo sawa. Hapo nikizoom out maana jinsi inavyoonekana Mtu anaonekana kama ana gold fulani hivi imepitishiwa, yani ikafanywa makeup ya uhakika. Okay, pia ina dark inaonekana, highlight zile dodge and burn inaonekana, nikifunga nafungua, umeona? Okay, funga nafungua. Okay, kizoom kidogo niangalie, ya safi.